Basi asanti sana Mheshimiwa Didmus, mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Spika wetu wa National Assembly Dr. Moses Wetangula, Cabinet Prime Minister wetu Honorable Musalia Mudavadi, waziri wetu wawili Professor Kindiki na Susan Nakhumicha, tuko na ma PSS, tuko na members of parliament, MCAs wetu, tafadhali naomba msimame, wale ambao mmekuja hapa, members of the County Assembly wakiongozwa na speaker wetu Bwana Situma, Mheshimiwa Rais pia wako hapa. Asante sana. Allow me to observe the protocols. Kanisa yetu takatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema, niko na wenzangu hapa, but Your Excellency, we have a special group here ambaye mimi niliwaalika. Nitaomba Mheshimiwa Rais wasimame ili uweze kuwaona. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakuomba kwamba iko special group hapa nataka uwaone, na hawa ni mama mboga kutoka kaunti nzima ya Bungoma, Mount Elgon mpaka kule Kanduyi, kila mahali. Mheshimiwa Rais, ulikutana na wao, naomba mketi. Na ukiona wameng'ara hivi, Mheshimiwa Rais, nimewang'arisha. Wako groups 33 na wanaendelea kuwa wengi. They have a very good vision, na tayari tumeanza safari, na nilikuwa nimekunong'onezea wako na ujumbe kwako, tukimaliza utazungumza na wao. Na kabla niseme mengine, niruhusu Mheshimiwa Rais kwa ufupi niwaalike wenzangu ambao wako hapa, magavana wenzangu, waje pia waweze kutusalimia, kwa sababu kama mkoa huu former Western Region tumeamua kufanya kazi tukiwa pamoja. Na mheshimiwa wa kwanza kuja ni Mheshimiwa Paul Otuoma, na akikuja wacha pia ni muintroduce mke wangu ambaye ni County First Lady. Tafadhali daktari simama pia wasalamia. Asante sana Mheshimiwa Paul Otuoma.
Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, kanisa na hitifaki zote zikizingatiwa, niruhusu tu pia nikuje hapa kukushukuru sana kwa siku hizi ambazo tumekuwa na wewe hapa Bungoma, na sisi tukiwa kama magavana, vile ndugu yangu amesema, katika kaunti zetu zote nne tuliamua tutatembelea pamoja, tutafanya kazi pamoja, na tukasema pia kwa sababu sera zako ambazo tumeweza kuziona, haswa mambo ya ukulima, mambo ya kuangalia kwamba tunang'ang'ana na afya ya watu wetu, mambo ya kuangalia kwamba tuna miradi ambayo inatusaidia kupigana na umaskini. Hapa Busia nimeona, nimesikia Bungoma imepata mambo mengi, lakini pia sisi Busia we are pursuing, tuna pursue kabisa hapo hapo tu, sisi hatulalamiki, sisi tuna pursue, kwa sababu mi najua Mheshimiwa Rais, ukitoka hapa hivi karibuni utakuwa Busia, na katika ile Busia pale nimeona ile export processing zone tayari kazi imeanza. Nimeona pale mambo ya mchele tayari inaendelea kule Budalangi. So mambo ya ukulima sisi tunashukuru. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wacha nichangie mjadala kidogo. Mimi Mheshimiwa Rais, vile nimekujua kwa hii miaka mingi, hata kabla hujakuwa rais, wewe umetembelea maeneo mengi ya Kenya. Sifikirii wakati hata ulikuwa waziri wa kilimo kama kuna constituency ambayo wewe haukufika. Ulitutembelea kila mahali, na najua unaelewa kwamba umoja wetu ni muhimu sana. Lazima kama taifa la Kenya, jana tulikuwa tunaadhimisha miaka 61 Hatuwezi tena kuwa tunaongea ama kuchangia mambo ambayo inagawanya wananchi. So kwa huo msimamo, mimi nasema tutakuunga mkono, na hata mimi hapa nimesimama. Didmus, umezungumza sana. Unajua mimi nimechaguliwa kwa ODM. Na unajua hata kama nimechaguliwa kwa ODM, mimi ni rafiki wa rais sana. Na tena mimi nataka kumshukuru rais huyu kwa sababu baada ya uchaguzi niliona my party leader anataka kwenda kuwa chairman ya African Union. Na kama kuna kitu huwa inaleta Wakenya pamoja ni michezo. Athletes wetu wakikimbia kama taifa tunashikana. Lakini pia hiyo wakati nilisikia nikaona nchi mzima yote tumeshikana kusema kama kuna Mkenya anataka kitu hakuna tumubague ama tuangalie kusema alikuwa mpinzani wangu, niliona wewe uko mstari wa mbele ya kusema huyu ni Mkenya na tuweze wote kumuunga mkono. Sio ni makofi kwa rais? Kwa sababu mimi Raila ndio party leader wangu. Na nikiona rais pia anasema wewe unataka hii African Union, sisi tunakuunga mkono. That's how the nation should be. So we should not 61 years after independence tuwe ati kwamba bado tunataka kurudi katika vikundi vya ukabila. Hiyo haiwezi kupeleka Kenya mbele. So Mheshimiwa Rais, kwa huo mpango na sisi vile Lusaka amesema kama magavana wa hapa tumeshikana, tutakuunga mkono kwa mambo ya maendeleo na tutakuunga mkono kwa mambo ya kuleta Wakenya pamoja. Bwana Yesu awabariki.
Basi anayefuata ni mwenzangu Fernandes Barasa, gavana wa Kakamega. Karibu. Makofi kwake.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kanisa, itifaki zote zizingatiwa. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kumshukuru rais wetu kwa ziara yake ambayo imekuwa ya kufana sana hapa katika Western Region. Maendeleo ambayo umeleta Bungoma, Mheshimiwa Rais, I want to assure you, sisi kama watu wa Kakamega, we are not complaining, kwa sababu tunajua ile stadium yetu ya Masinde Muliro ikishakamilika, huko pia na mpango wa ku make sure Bukhungu Stadium is completed ili itakapofika mwaka wa 2027 Western Region will be ready to host African Cup of Nations. Mjipigie makofi pale. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, haswa Kakamega, tunakuunga mkono, na mimi nimekubaliana na wabunge wote wa Kakamega ya kwamba miradi zote ambazo unafanya hapa Western Region, we are going to be on the forefront kukuunga mkono, na tuko na hospitali yetu kule ya level 6 ambayo itakuwa referral hospital in the entire Western Region. Hivi karibuni nitakualika kwa sababu tumeongea na dada yangu Susan Nakhumicha, tukaonelea kwamba ni vema hospitali hii ya level 6 referral ambayo itakuwa kubwa sana in the Republic of Kenya to be taken over by the national government. Hiyo hospitali itasaidia sisi wote watu wa mkoa wa Magharibi. Na jambo ambalo ningependa kukumbusha vijana wangu na pia viongozi ambao wako hapa ya kwamba we are not in competition na Bungoma. Bungoma, maendeleo ambayo umepata, mambo ya airport, Mheshimiwa Rais, pia itasaidia pakubwa watu wa Kakamega. Najua tuko na program yetu ambayo ulisema utakuja kukamilisha kule, na sisi tunakukaribisha kwa sababu sisi kama governors wote wa mkoa wa Magharibi tumesema lazima tutembee kwa pamoja ili tulete maendeleo katika mkoa wetu wa Magharibi. Tunakuunga mkono kwa dhati shughuli ambayo uko nayo ya kuunganisha Wakenya. Mambo ya ukabila, we want to condemn mambo ya ukabila, na jana ulieleza Wakenya wote wazi ya kwamba We should not entertain our tribal politics. Na mimi nachukua fursa hii, Mheshimiwa Rais, kukuhakikishia kwamba sisi kama viongozi kutoka kaunti ya Kakamega tutakuunga mkono 100% itakapofika mwaka wa 2027. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana, kuendelea kukhora ikasi alala. Na hapa Bungoma, Mheshimiwa Rais, mimi ni shemeji wa hapa, First Lady wetu wa Kakamega natoka hapa Bungoma, ingawaje sijamaliza mahari, lakini najua watu wa Bungoma wananipenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi Mheshimiwa Rais, anayefuata na ambaye atatujulisha viongozi wengine kutoka national government ni CS wetu wa health, Susan Nakhumicha. Karibu Mheshimiwa.
Sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulio Baba, asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Umenipa uhai, umenipa uzima tele, siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana, siwezi kulinganishwa na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kukuja kututembelea hapa Bungoma, na kwa wewe kukua hapa siku tatu ni thibitisho kamili ya kwamba unapenda watu wa Bungoma. Bandu befwe samupilekho mwami chimbi chindayi, bamayi samupilekho mwami sikalakala. Asante sana. Wacha nichukue fursa hii kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, ambao umetupa fursa kufanya kazi nao, na ningeomba wasimame pale walipo. PSS, yule wa kwanza pale ni PS Nyangala wa Higher Education. PS Professor Kisiang'ani wa Communication. PS Mukhwana wa Industry. Huyo mwingine ni PS wangu ambaye ananisaidia kazi na pia anatoka hapa Bungoma, PS Harry Kimtai. Huyo anafuata ni PS wa Correctional Services, PS Salome. Anayefuata ni PS wa Devolution, Aurelia. Anayefuata ni PS wa Planning, PS Muhatia. Anayefuata ni PS wa Livestock, PS Mweke. Na najua pia kuna viongozi wengine CSS. Tuko na CS Nancy Kibaba. Tuko na CAS Sudi Wandabusi. Sijui kama kuna kiongozi mwingine nimeacha nje. Ninaona Tuko na ambassador mgeni, asante sana Rais Ken Nganga. Pia naona chairman wa Kenya Medical Practitioner and Dentist Council Professor Hainga. Pia tuko na director pale, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama mtoto wa nchi hii, kama mtoto wa kutoka huku Bungoma, ninakushukuru sana. Kati ya wale bishop alisema waliinuliwa kutoka chini, mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo lazima nitoe shukrani. Pili, Mheshimiwa Rais, umenipa jukumu la kupanga mambo ya afya ya watu wa nchi hii. Na pale nyuma, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na shida mingi sana. Leo kwangu kile Kitale asubuhi, mama yule amenitembelea asubuhi, alikuja kwa sababu mtoto yake yuko na kansa na anajaribu kutafuta pesa ya kutibu hiyo kansa. Na nikamweleza kansa si ugonjwa wa kutibiwa na siku moja. Inahitaji uwe na malipo ya kutosha kwa sababu ni mgonjwa wa muda mrefu. Na Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya huyo mama Nekesa na watoto wake na Wakenya wote, ndio kwa maana tumeleta reforms za afya. Pale nyuma, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema hawa wengi hawana insurance ya afya. Na tukasema lazima tutafute pesa ya kuhudumia Wakenya. Mheshimiwa Rais, zile sheria ambazo tulileta, tulisema wale wako nayo walipie wale hawana. Na vile tumeketi hata leo, Mheshimiwa Rais, nilifikiria kutakuwa na mabadiliko, lakini nimeona hawajabadilisha. Nimeona upande huu red carpet na ni mpya. Upande huu naona kidogo kidogo. Lakini wale naona wengi kule kwa hema, Mheshimiwa Rais, sijui kama mumesimama kwa carpet ama hamjasimama kwa carpet. Carpet iko ama hakuna? Na si nyinyi ndio wengi? Sasa Mheshimiwa Rais, wale tumeketi upande huu, mimi nawaomba, ile wakati tulikuwa tunasema 2.75% ya income imefika. Tumeanza kuhesabu in 30 days. Wale wa red carpet, hata Mheshimiwa Rais naona wewe umewekewa maji ya kunywa, kumaanisha mshahara yako iko juu. Sasa wewe utaongoza Wakenya, utoe mshahara yako 2.75%, nishughulikie hawa ambao wamesimama kwa nyasi. Mheshimiwa Rais, watu wengi walikuwa wanafikiria ni story. Sasa tuko kwa countdown. Ni 30 days. Kuna watu wengi wamekuwa na wasiwasi, Mheshimiwa Rais. Kwanza hawa wamama walikuwa wanaulizwa na wanasema wamesikia watu wakisema Linda Mama imetolewa, sasa itakuwa namna gani? Nikasema mimi kama mama wa akili ninajua mtoto akiwa mgonjwa kwenye boma, nani anampeleka hospitali? Si ni mama? Mzee wa boma akikuwa mgonjwa, nani anampeleka hospitali? Nani? Na mama akikuwa mgonjwa, nani anampeleka hospitali? Mama mwenyewe. Mheshimiwa Rais, lazima tushughulikie hawa wamama. Sasa nataka kuwahakikishia wamama, hii mpango ya Linda Mama ilikuwa inakulinda wewe ukiwa mjamzito. Sasa inakulinda wewe, ilinde mtoto wako na ilinde mzee wako. Tuendelee ama tusiendelee? Mheshimiwa Rais, Wakenya wamengoja. Sasa tunataka kuanza kujiandikisha katika Social Health Authority. Tunatoka NHIF tunaingia SHA. Na katika kuingia SHA, wewe Mkenya hautapata ugumu wowote. Registration tumefanya ikuwe rahisi kabisa. Na in the next few days tutawatangazia jinsi wewe mwenyewe utajiregister. Itakuwa rahisi. Kama uko na kabambe utaweza kujiregister.
Kama uko na smartphone utaweza kujiregister. Na kama hauna uwezo wa kujiregister, yule community health promoter wako atakuregister. Na kama pia yeye hataweza kukuregister, ile hospitali iko karibu na wewe itaweza kukuregister. Na Mheshimiwa Rais, sisi tunataka hawa watu wakuwe na afya, kwa sababu wasipokuwa na afya, ukulima haitafanyika, masomo haitafanyika. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana kwa kunipatia hii fursa kupeleka afya mbele. Nasema andu befwe nezikile sikhasi sikele narere khwika khefuka namwe khefuka sinamna hiyo. Asante sana, Mungu awabariki.
Sasa Mheshimiwa Rais, huyo Mheshimiwa Nakhumicha nimempatia yeye hata anakuja kulima sisi wazee. Sisi pia tunapeleka wamama wakiwa wagonjwa kwa hospitali. I want to confirm. Mheshimiwa Rais, wacha mimi pia nichukue nafasi hii kuungana na viongozi ambao wamenitangulia kukushukuru sana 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 kwa hii safari yako ya kututembelea hapa kaunti ya Bungoma. Mimi nikiwa gavana wao nasema shukurani kubwa. Tangu uhuru na tangu dunia hii iumbwe, hakuna rais amewahi kulala Bungoma County. Wewe kwa sababu ya State Lodge ambayo umetupatia umelala hapa siku 4. Na nikushukuru Mheshimiwa Rais pia kwa sababu katika program yako tulipokuwa tunatengeneza ulikubali kwamba unataka uwe na interdenominational prayers ili hawa kanisa zote zikuje pamoja tuwe na maombi hapa, kwa sababu ulikuwa na option ya kurudi Nairobi uende kuomba mahali pengine, lakini ukakubali kwamba you wind up your trip katika kaunti hii kwa maombi. Na vile hii maombi umekuwa ukifanya Mheshimiwa Rais, ndio tuliona ukiwa rais, kwa sababu mambo mingi ilikuwa inaendelea, lakini vile Joshua alishikiliwa mkono, Mungu alikushikilia na wewe ni rais siku ya leo. Mheshimiwa, kuna mambo ambayo Mheshimiwa Didmus ameuliza, mimi nataka kuunga mkono mabarabara yale ametaja. Ile nitakuomba Rais, mahali hapa tumefanyia maombi inaitwa Mtala Stadium, na ukiona haikai kama stadium. Kwa hivyo mimi kama county government nitaweka pesa, lakini nataka nitakuja kwako nikuombe Mheshimiwa Rais, vile tulianzisha ya kule Bungoma ukakuja ukatumalizia ina record 2 months, pia nikianza hii Mheshimiwa Rais unisaidie tuweze kumaliza, tuwe na stadium hapa. Next time ukikuja iwe ni stadium inakaa kama ile tumejenga kule upande wa Kanduyi. Mheshimiwa, vile Mheshimiwa Didmus pia amesema, Matili tumeandika kila kitu na tulikuwa tumekuelezea iwe promoted to be a national polytechnic, ili tukiwa Matili ikiwa hapa, Sang'alo iko kule kule chini. Mheshimiwa Rais, hiyo pia itakuwa imetusaidia na mabarabara hizi zingine ambazo zimetajwa hapa. Vandu befwe ekhafu yoyo fwanywakho string nyo wamanya ori khana abechanga onywechangakho kamabele nesili yosi omanya ta. Mheshimiwa, nawaambia kwamba ng'ombe yako akikufa, kama ulikuwa unakunywa hata nusu glasi ukunywe string tea, ndio utatambua umuhimu wa maziwa na ng'ombe. Ile sherehe ilikuwa hapa jana, nataka nirudie munde keresi. Ikizunguka katika kaunti zote 47, tumefanya tatu. National celebration kama hii itafanyika Bungoma hii mwaka wa 2071. Yaani 2071 ndio sherehe itakuwa kama mbona kwa nikidekede kibirada namna hiyo. Sasa wewe ukiwa miaka 50 ongeza miaka 43 ndio ujue itakuwa hapa utakuwa miaka ngapi ndio uweze kusherehekea. That's why tukisema tunashukuru, we are not just saying it for granted. We know what it means to have held this celebration here, Your Excellency. Pia nikimalizia, niungane na wengine ambao wamesema kwamba eneo zote zinaendelea kimaendeleo, na sisi pia tunataka kushikilia kwamba let us have one united Kenya, Kenya iwe moja. Vile Mheshimiwa Rais amechampion kwamba tuwe mambo ya ukabila tuachane nayo, mambo ya regionalism tuachane nayo. Kama Bungoma inaendelea, Kakamega tunajua itaendelea, Busia itaendelea na Kenya mzima itaendelea kwenda mbele, so long as we support our president in his agenda because he's a vision bearer. Kwa sababu tumekuwa na wewe siku hizi zote, we have worrekho bwami wala bere mukhachakho State House babachile se mwabone na nakaendelea khwichana no sika State House isa karibu, tutakuwa tukienda huko tukikaa na yeye na tukimkaribisha. Nichukue nafasi hii ya kipekee sasa, mjitayarishe tukaribishe the Right Honorable Speaker Wetu wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula, lakini kabla hajakuja, let me recognize my deputy governor ambaye ni Pastor Jennifer Mbatiany. Mpigie makofi. Pia nataka kurecognize aliyekuwa governor wa Nairobi Mheshimiwa Michael Sonko. Mheshimiwa Sonko. Naona watu wanasimama, pengine songa hapa mbele tu waonekane. Mheshimiwa Sonko, songa tu hapa karibu watu wakuone. Nichukue nafasi hii kabla sijamuita Right Honorable, nimwalike Professor Kindiki ambaye ni waziri wetu wa Interior.
Bas, mlembe mia, mlembe swa, mlembe te, muli moyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, clergy ambayo ni watumishi wa Mungu, wa viongozi pamoja na wananchi. Yangu kwanza ni kushukuru kwa sababu ya mahubiri ambayo tumepokea siku ya leo. Tunashukuru viongozi wetu wa kanisa kwa kuhimiza kiongozi wetu, rais wetu na wale wengine wote ambao tunahusika katika uongozi katika ngazi mbalimbali, ya kwamba matakwa ambayo tuko nayo kama taifa, Mwenyezi Mungu atatuwezesha, na hiyo huduma ambayo tumepata leo ama mahubiri tumeichukulia maanani ya kwamba Mungu atatuwezesha ili kupata mahitaji yetu yote ambayo tumetarajia, ambayo tutarejesha. We have heard the message of pursuit, overtaking and recovery. Asanteni sana. Jambo moja tu ya mwisho, kwa sababu masaa imeenda na huu ni mkutano wa rais ako hapa, ni kukubaliana na wale wenzangu ambao wameongea ya kwamba inabidi tuchunge sana umoja wetu kama taifa na tusichukulie mzaha mambo ya umoja wetu na usalama wetu kama taifa letu la Kenya. Hapo awali nchi yetu ya Kenya imewahi kupata matatizo, wananchi wakaumizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tofauti tofauti ya jamii hii, jamii ile, sehemu hii, sehemu ile. Tungetaka kuhimiza ya kwamba taifa letu ni moja. We are one indivisible united country under God, with one map, one flag, one national anthem. Na kwa hivyo tuchunge sana umoja wetu, tupendane, tuishi pamoja.